I need you, Father, in the mighty name of Jesus. Nakuhitaji Bwana, kwa sababu kwa nini ninafanya dunia hii? Ninataka niishi maisha gani mimi kama sio tu ya kukuabudu kila wakati? Ni kwingi tumekosa, ni kwingi tumekosa, kama vile tuliombewa leo, tukararĩtie Mwathani, tukamũigua ũgoci wake. Tumekuwa wanafiki mbele za Bwana. Hapa tuna hii, I'm telling you, Jehova Mungu, wewe ni wa huruma nyingi.
Ngai wakwa njĩtĩkaga rĩrĩa ngũgũkaĩra.
Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako.
Tũũra anjĩtĩkĩte wakwa. Tũũra magaikara
Ĩra Ngai ũndũ nĩ tondũ wĩ haha
Mwathani.
ni Mungu unaambia. Mbingu imefunguka, imefunguka, wewe uongee na Bwana.
Ikara narĩ.
Mbingu imefunguka, uongee na Bwana.
Wakwa.
Nasema hivyo kwa sababu nakumbushwa wakati Yakobo alikuwa amekimbia ndugu yake, kwa sababu kuna kile ambacho walifanya na mama yake, kitu ambacho hakikuwa kizuri, na kikafanya roho ya mmoja ya ndugu yake, roho yake iname, na akawa na kizazi ya kusema iwapo mimi nitapata ndugu yangu, hakika mimi hataishi tena, hataishi tena. Hawawezi nifanya hivyo wakiwa na mama, na mimi ndiye kijana mkubwa, urithi wangu umechukuliwa, umebadilishwa. Oh, roho ingine ikaongea, kamwambia torokea kwa niko yako mjomba yako Labani. Na wakati alikaa huko na yale yalipitishwa na Bwana huko, wakati alipokuwa akirudi, oh, usiku ukampata, akalala mahali. Nataka niseme hivi, wakati alikuwa amelala akiwa anaomba, akaona ngazi imeweza kuwa chini mpaka juu, na malaika wanapanda wakirudi, na Biblia inasema mbingu ikafunguka na sauti ya Mungu ikaongea, na akasema ya kwamba ni yeye Mungu, ni yeye Mungu. Mbingu imefunguka kwako, na Mungu anasikiza wewe, anasikiza wewe na shida zako na yale ambayo yamekuleta hapa, yataje kwa Bwana, na ako tayari kubeba mizigo yako. Baba, katika jina la Yesu, tumesogea kwa haya madhabahu. Sisi ni watu wa midomo michafu, sisi ni watu ambao ni wa macho mabaya. Tumetamani isivyostahili, tumetamani isiyokupendeza, tumekukararia Mwathani, tugukararĩtie biũ, tukaenda mbali na wewe katika jina la Yesu. Tazama, sisi tumekuja mbele yako wanyofu na wanyonge na wadhaifu. Baba, tumekuletea hii mizigo hii ambayo imetupana, tumeibeba, tumechoka. Oh, tumetafuta mpaka michipi ya kuvuka hiyo mizigo, maana ni mingi sana, lakini tumeibeba, tumeileta msalabani. Wakati huu ambapo unakumbuka ulikufa kwa ajili yetu, tunaomba Baba wa rehema, huruma hizo zitufanye Baba kujitoa na kujihodhaa katika Waenende kwa imani, waenende kwa upako wako, waenende kwa anointing yako, waenende na nguvu za mbinguni, waenende na nguvu zote ambazo huwa zinafanya kazi katika maisha ya Mkristo. Nimeombea ndoa zao, nimetaja vibarua na biashara zao na kuajiriwa kwao, wapate kibali katika jina la Yesu.
Shike mkono Bwana. Kweli pia.
Aliyekwazika ni wakati wa kusema sikukwazika tena. Hata hapa pengine asubuhi kuna mtu ambaye hakuaje church kwa sababu moyo wake ulikuwa mzito sana, kwa sababu ya yale alikutana nayo jana. Leo Baba wa mbinguni, yote imefika Kalvari, Kalvari yako Bwana, Golgotha pale pale mtu ambaye aliponywa macho, pale ambapo hata usiku pasia lilipasuka. Oh, usiku huo ambao Bwana Yesu ulisema yote yameisha. Bwana, yote yaishi katika jina la Yesu. Naomba hayo kwa imani ya kwamba Bwana kuna mageuko yataonekana, yatathibitika, yataonekana. Kwa Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, tuseme amen. Tupigie Yesu Bwana.